Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Alikhwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Sheikh Musa Yusuf Kundecha, amiri mkuu wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Katika muda mfupi huu ningependa nieleze chochote juu ya nchi ya Irani na ziara ya Irani. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, nimepata fursa mara mbili kutembelea katika nchi ya Irani. Pamoja na mambo mengi niliyojifundisha, lakini leo nina nukta nne tu za kutaja juu ya Irani. Katika kukutana na baadhi ya wanachuoni katika nchi ya Irani, nilichojifundisha kutoka kwao kwamba wao wanaamini na wanaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekiteremsha kitabu cha Qur'ani kama mwongozo kwa Waislamu wote, lakini wanakitazama kitabu cha Qur'ani kama kina maeneo matatu makubwa unayoweza kuyazungumzia. Lakini pia wakaona nchi ya Irani imebahatika kupata tanfidhi al-Qur'an, sio qira'atu al-Qur'an tu, tanfidhi al-Qur'an, kuifanyia Qur'ani kazi kutokana na maagizo ambayo yametolewa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili nilipata katika nchi ya Irani na kweli linathibitisha kulingana na nukta ifuatayo: muratabatul umma. Alhamdulillah, nchi ya Irani wamefanikiwa kwa namna nzuri na bora ya kuratibu umma wa Kiislamu chini ya mamlaka na uongozi mmoja. Hili jambo la msingi sana ambalo jambo likiwa katika sura hiyo linafanya umma uwe wenye nguvu na wenye kupata thamani kubwa. Haya nimeyashuhudia katika ziara ya Irani. Nilipata bahati ya kuhudhuria sala aljuma, sala aljuma inayohudhuriwa na zaidi ya watu 100,000 kwa wakati mmoja, zaidi ya askari 3,000 mnasali nao pamoja. Sio wanakuja kwa ajili ya ulinzi, wako kwa ajili ya kuhudhuria sala aljuma. Alhamdulillah, wamefanikiwa kwa kiwango kubwa kuratibu umma kuwa kitu kimoja kwa kuwaunganisha raia na viongozi wa serikali wakiwemo askari kusimamia jambo la umoja na kuthibitisha jambo la umoja wa Kiislamu. Nimejifundisha jambo kubwa sana kwamba wamefanikiwa kuratibu umma kwa jamii ya Wairani kuwa chini ya mamlaka na uongozi mmoja, jambo ambalo lao tungefanikiwa kama Waislamu katika ulimwengu, hadhi na nafasi yetu ilikuwa kubwa sana. Lakini jambo la tatu pia ambalo naweza kulizungumzia, tulipotoka huku tumekumbana na mambo mbalimbali ikiwemo tofauti kati ya Sunni na Shia, lakini alhamdulillah tumeona baada ya kufika katika nchi ya Irani sikuona mivutano ile kama iliyopo huku. Sikuona mivutano kama iliyopo huku. Kwa mfano, tumehudhuria katika chuo kikuu cha Jamiatul Madhahibi. Jamiatul Madhahibi, chuo kikuu ambacho kinafundisha madhehebu zote nne, lakini kwa mujibu wa fiqh ya Irani inafundisha madhehebu zote tano, kwa maana zile nne za Ahli Sunna wal Jamaa na madhehebu ya Shia inafundishwa pale. Lakini hii ni kuona kwamba katika chuo hicho bado Ahli Sunni wanayo nafasi ya kuwa na faculty nzima ambayo inaelimisha vijana na watu mbalimbali kujua maeneo hayo, tofauti na mivutano ambayo iko maeneo mbalimbali. Kwa hivyo jambo ambalo la msingi niliona niko nafikiri kwamba ukiwa katikati ya Irani basi inawezekana madhehebu nyingine zisiwe na nafasi kabisa, zisiwe na uhuru kabisa, na pengine zisiwe na nguvu kabisa. Hapana, nimeona na nguvu na nimetembelea kisiwa kimoja kikiwa na Ahli Sunni karibu watupu, na alhamdulillah nikaona kumbe mivutano hii inawezekana inajengwa na watu ambao ama wana mafuhumu madogo juu ya dhana ya Uislamu au pengine wana chuki binafsi juu ya dhana za Uislamu. Nafikiri watu wote wangezingatia hayo, hali ingelikuwa ni nzuri na kuridhisha. Na jambo lingine ambalo naweza kulifundisha ni taadhimu al-maqabiri ashurafa. Alhamdulillah, katika kitu ambacho nimekiona Irani ambako sikupatapo kukiona mahali pengine, ukiondoa mji wa Madinatul Munawwara, mahali ambapo lipo kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilio ndani ya msikiti, kutokana na tawsi'il masajid au tawsi'il masjid, upanuzi wa msikiti.
Lakini katika nchi ya Irani nimeshuhudia maeneo kadhaa ya makaburi yaliyotunzwa na kuwekwa nakshi za namna mbalimbali, kiasi kwamba upo uwezekano hatari ya namna hiyo kwamba kizazi na kizazi kinachokuja baadaye, ukiachilia mbali waliokuwepo wakati wa mabwana wakubwa hao wakifa na kuwawekea taadhima za namna hiyo, inawezekana hii likaleta shaka ya baadaye kwamba watu wanaweza kufikiri hawa ni mitume au manabii au namna mbalimbali kwa namna, lakini hapana. Makaburi ya watu viongozi na hasa masharifu yanaadhimishwa kwa taadhima kubwa sana. Nimeshuhudia kufika katika kaburi la Imamu Khomeini na Shirazi na makaburi ya watukufu wengine mbalimbali, alhamdulillah, ya katika mji wa Qum na katika mji wa Tehran. Tumeona kwamba kuna maadhimisho makubwa sana ya maeneo hayo, jambo ambalo sikupatapo kuliona maeneo mengine. Alhamdulillah, haya na mengi ambayo nimeyashuhudia katika nchi ya Irani yamenifanya wakati wote niwe na kumbukumbu kubwa sana ya ziara ya namna hiyo, na nikafikiri kwamba ningeweza kupata ziara ya namna nyingine wakati huo, ningeweza kujifunza kwa undani zaidi haya niliyokwisha kuyafanyia kazi hapa katika kipindi kilichopita. Na kubwa zaidi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna hadhihi ummatukum ummatu wahida wa ana rabbukum fa'budun, umma wenu huu ni umma mmoja. Iran wameonyesha mfano mzuri wa namna ya kuratibu umma kuwa kitu kimoja. Tuna wajibu wa kujifundisha kutoka kwao ni namna gani tunaweza kuratibu umma wa Kiislamu kiulimwengu. Katika mfano huo lingeweza kuwa jambo kubwa la maana na lenye manufaa makubwa sana. Niseme kama alivyosema Mtume Muhammad, khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.